Sasa dunia ndipo inapoelekea sasa kukunjwa kama karatasi, maana watu sasa wamefikia hatima ya kuonekana kana kwamba wao ndio waumbaji na kuonekana kama wao ndio Mungu. Fikiri mwenyewe kwamba binadamu wameingia sasa, wameona mwanaume kuoa mwanaume ni vibaya, mwanaume kuoa mwanamke ni vibaya, na mwanamke kuolewa na mwanaume ni vibaya. Mpaka imefikia hatima sasa wanatamani na wanaishi na wanafanya yaliyo kinyume na makusudi ya Mungu, kana kwamba wameona kufanya kama vile Mungu alivyofanya haitoshi wala haifai, isipokuwa wao kama binadamu wanataka waishi kama wao wanavyohitaji. Sikiliza nikwambie, Sodoma na Gomora waliishi hivyo, lakini kumbuka, Mungu alipotizama akaiona ile dhambi na akaona ule ubatili, akaona ule ukengeufu. Mungu akamnusuru mmoja mwenye haki pamoja na familia yake, lakini wote waliodharau maneno ya yule mtumishi waliangamizwa kwa moto. Ndiko tunakuelekea taifa za sasa, kwa sababu wamefikia hatima ya kutoa matamko ya kuhusu kwamba kuoa mwanaume kuoa mwanaume mwenzake ni ruksa, na kuolewa na mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake ni ruksa, wabarikiwe. Lakini kimungu ni dhambi. Yoyote atakayesubutu kufanya hayo ajue kwamba jehanamu ya moto inamngojea, kwa sababu ameshatoka nje ya ramani ya Mungu na kuingia kwenye mifumo ya kibinadamu ambayo hao wanadamu hawajawahi kuwaza mawazo yaliyo mema mbele za Mungu. Wao siku zote huwaza ubatili. Angalia, usiangalie nani amesema. Sijui amesema ni rais, sijui amesema ni mchungaji, sijui amesema ni nabii, sijui amesema ni nani ambaye ni mkuu unayemfahamu wewe. Kikubwa tu amesema yaliyo kinyume na maandiko ya Mungu, usije ukasubutu kufanya, maana unaikimbilia jehanamu ya moto. Angalia Mungu anataka nini katika maisha yako. Mungu anatamani mwanaume aoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanaume. Yoyote atakayefanya kinyume na hivyo, maana yake anaenda kumkosoa Mungu kwamba Mungu amefanya tofauti, isipokuwa yeye anafanya vizuri. Jehanamu ya moto inangojea. Badilisha maisha yako leo. Sikiliza sauti ya Mungu inapokutaka kutoka kwako, maana maandiko yanasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waenende kwa akili zao, wayafanya sio wapasa, kwa mujibu wa kitabu kile ambacho amekiandika mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa kuanzia 28 na kuendelea. Kumbuka, Mungu anatamani sana ya kwamba uweze kumwabudu na kumcha yeye pamoja na kufanya vile alivyokuumba. Dunia imefika mwisho, ndio maana watu wameanza kumkosoa Mungu kana kwamba mawazo yao ni salama kuliko mawazo ya Mungu. Mungu na akusaidie kudumu katika fundisho na kumtafuta Mungu wa kweli, si Mungu wa kubabaisha. Ubarikiwe.